Naam, karibu sana na asante pia kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Big up kwa wote, big up kwa Simu Bagu Masamantu kutoka Czech Republic, big up kwa Rama K kutoka South Africa kwa kuendelea kuchangia Operation Saidia Mzalendo. Hii ni Baraka1 TV, ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Make sure kwamba una like na kusubscribe kwa Baraka1 TV. Tuko pia Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Tumia hizo ili kuweza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Nataka nikuonyeshe hii barabara ya taifa nambari 5 kutoka Uvira mpaka kufika Baraka, jinsi watu wanavyopata shida kwa kuitembelea. Unaona hapo kwenye huko unaangalia. Uvira tayari wako wanaanza kuitanua. So, sikupenda kuanzia kule mbali sana. Hapa ni maeneo ya Kalundu. Kalundu kama huko unakuja hivi, unakuja kuporwa Kalundu, ndio uje sasa uje uanze barabara jinsi iko. Hii ngambo ya kunyuma kote wameanza kutanua tanua. Sasa ukianzia hapa ndio unakuwa uko na unasonga nayo mbele. Ndio utakuja kuzungumzia uone jinsi barabara iko. Njia ambazo watu wako wanapita kuacha maji, yani ni sio mzaha kabisa, sio mzaha, ni barabara yenye iko na risk nyingi, risk nyingi sana, na serikali ambayo imepangilia kuja kutengeneza hii barabara mwaka 2025, hii barabara itagharimu pesa nyingi sana. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tayari nimekwisha kuambia ni kusubscribe na kulike Baraka1 TV, na pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tumia hizo namba hapo kwa screen yako ili uweze kujiunga na wale ambao tayari wamekwisha kuanza kuwasaidia wazalendo. Nilitumia safari hii ili kuweza kukuonyesha ndugu mtazamaji ambaye uko nje na ndani ya Fizi uweze kuona jinsi Fizi iko inaendelea. Sikutaka sana kujifocus kwa ngambo ya Uvira, nikaona ni tuanzie ngambo za Fizi. Fizi itakuwa iko ni mzuri, lakini tuchukue kipande kidogo cha Uvira alafu tuje tuchukue Fizi. Unaona, ili tuweze kuenda. Na baada ya kutoka hapa unatembea kwa pikipiki mpaka unafika sehemu ambako unakwenda kupanda mtumbwi. Sawa, ukishapanda huo mtumbwi, hizo boti hapo wala hapo unaona hapo, ukifika hapo unapanda boti. Ukipanda hiyo boti hizo ni mamitumbwi ambayo ziko na mashine. Unaacha barabara, huwezi kwenda kwa barabara kwa sababu barabara inaharibika vibaya mno, hauwezi tembea. Kwa hiyo mnatumia hizo mitumbwi, mnakwenda nazo titi, mnatumia karibia dakika 45 hivi kwenye hii mitumbwi ndani ya maji. Wakati kwa barabara kutoka hapo hadi kufika Makobola hautatumia dakika 15, hazitaisha. Lakini kwa boti mtatumia dakika zaidi ya 45, na inategemea pia na aina ya mashine ambayo inawapeleka. Baada ya hapo mnafika kama unavyoona, mkifika hayo maeneo hapo, sawa? Mkifika kwenye maeneo ya kushukia, watu mnashuka pale. Kisha mkifika pale mnachukua pikipiki sasa ndo mnaanza safari ya kupanda sasa milima. Hapo ndo barabara sasa inaanza, barabara mnapita sasa Pemba, sababu ile ambayo mmetembea kwa boti ni Luanga. Kisha mkuja mnatumia Pemba sasa. Pemba mnaanza kupasua barabara. Unaona jinsi njia ilivyokuwa. Embu tizama hii, mimi nakuacha uweze kuangalia mwanzo mpaka mwisho, kutoka Uvira mpaka kutembea tarafa nzima ya Fizi mpaka kufika Baraka. Uone jinsi barabara ilivyoharibika na jinsi serikali iko inajiandaa kuja kutengeneza hii barabara mwaka kesho. Hii itakuwa ni kumbukumbu kwako kuona mwaka huu jinsi ulivyokuwa. Tunakwenda kumalizia mwaka na mwaka kesho tutauanza vipi na hii barabara, kama Mungu atasaidia mwaka kesho itakuwa ni amazing. So enjoy kwanza safari ya Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tunaanza zile harakati zetu za kuzunguruka tarafa la Fizi. Wabembe mko wapi? Sombele unu balanga i balanga i. Sombele sombele osumule, babembe babondo soma ngo munu vile vitu vimkiunda. Yeah, karibuni sana wote na nitakuwa nawaletea vile ambavyo mnapenda. I'll bring what you need. I'll give you what you deserve. Yeah, this is what I do. I'm using these kind of things to cross the world, to cross the territory of Fizi, territory of Uvira, Southern Kivu and Kongo nzima. Tutakuwa tuna cross kwa ajili ya kuwaleteni mambo ya asili, tamaduni na maisha mengine ya kawaida kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, ngoja nikuache utizame hii hapa, kisha utakuja kuniambia unawaza nini juu ya hili. Hii ni B1 TV.
Naam, safari inaanzia hapa hivi na hapa baada ya kuona barabara ya Uvira moja kwa moja tunafika sehemu ambako watu wanapakia mitumbwi, na kutokana na ubovu wa barabara watu wanalazimika kutumia maboti, mitumbwi kama hivi unavyoona. Watu wapo ndani ya mitumbwi hapa. Kutoka kwenye hii mitumbwi na kufika sehemu ambako wanaita Makobola, kwa miguu ama kwa kutembea kwa barabara ukiwa ndani ya pikipiki huwezi tumia zaidi ya dakika 15 18 hivi, zikiwa nyingi sana ni 20, lakini kutokana na kwamba barabara haipitiki ndio maana unakuta watu wanatumia dakika nyingi zaidi ya 45 kwenye mitumbwi kama hivi. Na hii mitumbwi iko na mashine, unakuja na pikipiki, pikipiki aidha ziingizwe ndani ya mitumbwi kama hizi ambazo umeziona, ama pikipiki zinabaki kule, wewe unapanda, afu ukifika upande wa pili pia unakwenda unapakia kwenye pikipiki zingine. Ndio jinsi ya harakati za hapa ziko zinafanyika. Hii barabara sio barabara nzuri sana kwa kutembea. Unaona kule kote ambako uko unatizama kule kote kule, ile ndo barabara yenyewe ile, lakini haiwezi kupitika kutokana na maji yanaingia na yanafika kila sehemu. Sasa watu waka create wakatengeneza, kwa ni vyema wawe wanatumia zao mitumbwi kama hivi, na abiria wanaingia ndani ya mtumbwi. Unaweza kuingia watu zaidi ya 15, inategemea na kwamba abiria ni wengi kiasi gani. Kuna wakati mnaingia hadi mpaka 20, unaingia mpaka 20 hivi na kuendelea, na ni kutokana na jinsi mnakuta umati kama ni mkubwa mnakwenda wengi, kama ni umati ni mdogo ni vile mnakwenda wachache, ya, kama unavyoona hapa. So endelea kuangalia, endelea kuangalia, na mazingira ndo haya haya hapa. Mkitoka hapa mnafika upande wa pili kule ndo mnapanda pikipiki zingine ama mnapanda hizi hizi. Safari ya kupasua milima sasa inaanza kutokana na ubovu wa barabara, na kwenye hizi barabara zote kuna makamba za wale ambao wako wanatengeneza barabara, pia kuna kamba za wazalendo. Yaani ni hivyo, enjoy safari hii hapa, kisha utaniambia umeona nini na umejifunza kitu gani.
Hapa ni moto kengine hapa. Kuna wai. Yengine mtu hiyo. Ndio niko na wai. Yaani huku tuna bajamu kama wana ngapi? Hii ndio nasema.
Nini kuno? Unarkeli hapo. Unarkeli hapo arkeli. Esharo brode mwa machine. Esharo brode machine. Anachomoka, hawezi kupata kitu kimoja. Hawezi kupata kitu kimoja wewe. Nisema sasa nene mwendo ya pili. Ana kazi bana. Alisema kama inachomoka pale. Pale bila nasa piga hesabu hata. Hivi nikienda tena na moto yote kule ndakosome sana naanza na mpango. Naomba mrizone. Kwa hii mkono yangu rondaje kama mnane ya huko. Kama Barsuni mnane ya mahambi ya mahindi sasa ya anachomoka. Mimi sina
Kule kuna saba basi.
Kalambo nana ndo kulipa huko mbele. Ah. Eh? Nana nani? Sawa. Angusha wewe.
Ondokeni hapo. Sisi tunacheza movie wewe. Tunacheza movie wewe. Tunapana ripoti wewe. Tunapana ripoti sisi wewe. Sisi tuko tunapana ripoti ya barabara. Kama watu wanateseka kwenye maji.
Naam, yani hapa hivi baada tu ya kuweza kuachana na mitumbwi, moja kwa moja mnachukua pikipiki sasa ndo mnaanza kuchanja barabara. Na hii maeneo yote hapa ni maeneo ya Makobola. Ukishavuka tu ile kamba ya pale Makobola pale kuna kizuizi pale, kuna barieri pale ambako magari yanakuja yanasimama, pikipiki na vitu gani. Kuna ni barrier control pale, wanakuwa wana control mambo mbalimbali, baggage wanazi control pale. Pia bags za no, just normal bags wanazi control nini na nini. Pia kuna service mbalimbali za anti fraud, la polisi, arme, vitu kama hivyo. Sasa hii hapa ndo barabara yenyewe, ukivuka tu pale ndo unaanza enda sasa kukamata milima ya Pemba ambayo pia imeharibika kwa kiwango kikubwa. Yani barabara imeharibika kwa kiwango kikubwa, na vijiji mbalimbali vyote ambavyo vipo pembezoni mwa barabara hii nambari 5 ya kutoka Uvira mpaka kwenda Fizi, ni kama vijiji havina watu wengi sana, lakini Wale ambao wapo ni wachache. Kama unavyojua vita ambavyo ilidhuru haya maeneo ilisababisha watu wengi kuweza kukimbia makazi yao na hivyo kufanya makazi kubaki na watu wachache zaidi sana. Makobola ambako vita ilifanyika na mauaji ya kimbari yaliweza kutokea hapa Makobola na hivyo kuweza kusababisha watu wengi kukimbia. Kuna wale ambao wako Nyarugusu, wengine wako kambi mbalimbali za Afrika, wengine pia wamebahatika kwenda nchi za nje kama vile Marekani pamoja na Europe, pia na Australia na nchi zingine pia. Ndio maana unakuta watu wanakuwa sio wengi sana kwenye hivi vijiji, lakini raia wapo. Wale ambao wamebakia wapo na wengine wanazidi kuzaana. Kama unavyoona nyumba nyingi ziko wazi kabisa. Na hii hapa ni Makobola. Ukishavuka tu, ukishuka tu kwenye mto na unaona hilo bango ni bango la ile hospitali kubwa ambayo imejengwa na Bwana Joseph Kabila pale Makobola. Ndo hivyo. So hii ndo barabara ya taifa nambari 5. Hii barabara bwana ni barabara ambayo itahitaji marekebisho makubwa sana. Itahitaji marekebisho makubwa sana, maana jinsi ilivyoharibika kwa kiwango hiki, kuja kuitengeneza itahitaji fedha nyingi na itahitaji watu waweze kujitolea. Unaona hilo bango kubwa huko mbele, unaliona umelipita. Ya hilo kubwa hilo ni la Masakre Makobola voila. Hilo hapo ni bango la Masakre Makobola, limewekwa kama vile mnara wa kumbukumbu kwamba hapa palifanyikaga mauaji ya Makobola. Na hivi sasa ndo unaona barabara tunaanza kuingia kwenye milima ya Luanga. Ina maana barabara ya taifa imebaki chini kule, imesombwa na maji. Ya barabara ya taifa imebaki kule, imesombwa na maji. Sasa humo watu wanatumia barabara ambazo raia wamezichonga wenyewe, na ndio unakuta hivi kuna kamba. Hizo kamba ni lazima uzilipie, huwezi kupita kwenye hiyo kamba bila kulipia, maana hii barabara sio wewe ndio umekuja kuitengeneza wala serikali, ni raia wenyewe ndio wamejitolea na kuweza kuitengeneza. Lakini barabara yetu ya taifa nambari 5 ndio hii ambayo tumeingia tena. Unavyoona imeharibika kweli kweli na ipo kabisa pembezoni mwa Tanganyika. So hii itaomba kuweza kuigharamikia pesa kubwa, pesa nyingi ili kuweza kuitengeneza. Na hii safari yetu imetuchukua masaa kadhaa kutoka Uvira hadi kuja kufika Baraka. Unaona, kutokana na milima panda shuka. Kuna sehemu zingine pia watu mnashuka kabisa, mnatembea kwa miguu kwa sababu hakuna there is no possibility kwenda kwa pikipiki kama hapa. Unaona hapa watu wanashuka. So baada ya kushuka hapa inabidi pikipiki ndio iweze kupanda milima, kwa sababu hii milima ya huku juu watu hawawezi kupanda wakiwa kwenye pikipiki. Inabidi pikipiki ndio zipande kule, unaona? Ya, zinapitia kule, kisha sisi ambao tulikuwa kwenye pikipiki tunashuka, tunapiga kwa mguu, tunaenda upande huu huku. Unaona huyo mmoja anaenda, baada ya pikipiki yangu hiyo hapo pia naye anaenda. Wanapanda wale kule, sisi tunachanja mbuga huku za mguu. Unaona, tunatumia njia hizi. Hebu kwanza tuone jinsi mambo yalikuwa huku, ndo tunaenda.
Hii hapa kama ulivyoona.
Na baada ya kushuka tukatembea kwa mguu, baadaye pikipiki zikaja zikatukuta mbele, tukaanza tena kupanda pikipiki na safari ya kupasua milima ya Pemba bado iko inaendelea. Utakumbuka tu kwamba huku ni kupitia barabara ya taifa nambari 5, Route Nationale numero 5, kutoka Uvira mpaka kwenda Fizi ni mu province ya Sud Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona kwa chini kule ndo barabara kule, lakini imekatika. Kwa hiyo watu inabidi wa create barabara zingine juu ya milima ambako watu wanapita. Hizi barabara ni barabara hatarishi, tuseme kweli, ni barabara ambazo ziko hatarishi na sio kila mtu ambaye anaweza kuzipita hizi barabara. Ya, sio kila mtu ambaye anaweza kupita hizi barabara. Ona kama hapa hivi, eh? Unaona hapo? Sasa jiulize hapo hivyo kama ni pikipiki ya kuungaunga unapita wapi? Kwa hiyo mwenzio akipata ajali hapa inakuwa iko ni shida, ni Unaona, hao wote pikipiki zao zimepata kuna mmoja amepata ajali pale, wana shida kidogo, inabidi waanze kusimama kwa ajili ya kusukumana. Hii hapa ni kamba nyingine ya hawa vijana ambao wako wanatengeneza hii barabara kwa upande huu. Kwa maana hiyo kwamba kila watu wako na sehemu yao. Hao wanaenda wanatengeneza sehemu yao, wanaweka kamba yao. Wengine pia sehemu pakiharibika wanaenda pia wanatengeneza, wanaweka kamba yao, kwa sababu hakuna serikali, hakuna nani ambaye anawatengenezea waendesha pikipiki hizi barabara, isipokuwa ni vijana wa maeneo wanajitolea wao wenyewe wanatengeneza, na pikipiki zinapokuwa zinapita zinachangia ule mchango, tunaita ni mchango kwa ajili ya kuweza kuendeleza harakati za vijana. Hao wote ni abiria na wote wanalazimika kushuka kwanza ili kuweza kutembea kwa kuiachia pikipiki nafasi ya kupasua milima. Kama bodaboda ambaye anakuendesha hayuko strong, inabidi mtashuka sehemu nyingi sana. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingi sana mnashuka ili muweze kutembea kwa miguu. Ndio hivyo. So barabara bado inaendelea kama unavyoona. Safari ni ndefu kweli kweli, ilituchukua muda mrefu, ndio maana nikaona nifanye hii ya takriban dakika 30 ili uweze kupata picture ya jinsi barabara zetu ziko zinaendelea na jinsi hii barabara nambari 5 iko inaendelea kuharibika, licha ya kwamba serikali ilisema itakuja kutengeneza hii barabara mwaka wa 2025, nafikiri ni mwaka kesho hapa. Kwa hiyo tunasubiria sasa ile ahadi ya serikali ya kuja kutengeneza hii barabara baada ya kuanza ya Bukavu kuteremka Ngomo, kuanza pia Uvira pale kwenye boda ya Kavimvira mpaka kuishia bandari ya Kalundu. So hii yote hapa ni kusubiria tuone nini ambacho serikali itafanya kwa ajili ya kuwasoulager raia wake waweze kuona kwamba kweli serikali ipo na iko inafanya kazi. So hapa tunasimama, nafikiri baadaye tunaendelea kutokana na safari jinsi ilivyokuwa nzito kweli kweli. Ya, hii safari sio rahisi, safari nzito. Safari nzito. Unaona barabara nambari 5 hiyo yote ipo kwenye wakati mbovu kweli kweli. Asilimia kubwa ya hii barabara imeharibika. Yaani tunaweza kusema kwamba 80% ya barabara ya taifa nambari 5 imeharibika. Ile 20 tu ndo ile ya kuungaunga. Kwa sasa kuja kuitengeneza hii, na hii hapa ni haya maeneo tu ya poripori ya Pemba hivi kwenda, lakini tukiingia sasa kuanza vijiji vingine huku katikati, Mboko kwenda Sanja, wapi Walulenda nini kupanda, utakuta ni sehemu nyingi. Ndio maana nasema kwa 80% ya hizi barabara, ya hii barabara yetu ya taifa zimeharibika kweli kweli. Kwa hiyo hapa serikali itakuwa iko na kazi kubwa. Iko na kazi kubwa ya kuweza kutengeneza hii barabara. Hii hapa yote ni barabara ya taifa nambari 5, na pikipiki ndo zinatumika sana huku. Ya, magari makubwa makubwa hivi inakuwa iko ni ngumu kidogo kwa wao kuweza kupita kutokana na jinsi ubovu wa barabara ulivyokuwa. Maana hata pikipiki pia zinasubiria magari yapite ili waweze kupishana. Unaelewa? Sasa ndio ujiulize kama magari yapo makubwa makubwa mengi. Kama magari yako makubwa makubwa mengi, unafikiri nini ambacho kinaweza kutokea? Kwa hiyo inakuwa iko ni kubwa, hasara inakuwa iko ni kubwa. Magari ambayo yanapita, yale makubwa yanapita ni mamoja mamoja, zile beibeni zile. Unaona? Zile beibeni. Unaona kama hapo hivyo. Hapo tunasimama kusubiria ile gari ije ipite. Oh, tunaenda kule. Unaona? Alafu tuje tupande ule mlima, unaona ile barabara kule kule ndo watu wanapanda. Kwa hiyo tunasubiria kwanza hii gari hapa ije ipite. Hii ikipita hiyo Land Cruiser, alafu ndo tunachonga sasa tunashuka. Oh, kama hivyo hiyo tayari imeenda, na sisi pia tunachukua sasa njia, tunaanza kushuka. Na sisi ndo tunashuka hapo. Ina maana bila hiyo, ina maana bila kusubiria hiyo ishuke, bila kusubiria hiyo ishuke, nafasi ya sisi kushuka hapo ilikuwa iko ni ndogo sana. Maana sehemu nyingi imeharibika, sehemu ndogo ndio inabaki kwa ajili ya watu kupita. No. Kwa hiyo ni lazima kwanza usubirie mmoja apite, alafu ndo mwingine naye pia aje achukue nafasi ya kushuka.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. So tukifika hapo mbele nako pia tunashuka, watu wanapanda milima, pikipiki inapanda milima. Wale wenye uwezo wa kupeleka watu kwenye pikipiki kwa kupanda huu mlima ni wachache, lakini kwa huu mlima jinsi ulivyokuwa mkubwa, sio kwamba watu wanapita ukiwa juu ya pikipiki, hapana. Inabidi pikipiki iende, nyinyi mnashuka, kisha mnaifuata, mnazunguka tena kama dakika 10 hivi 15 kwa kutembea. Mkizunguka kule kisha inawakuta tena kule mbele, mnapanda, safari inaendelea. Yaani ni safari moja hivi ya Kichina. Safari ya Kichina, safari ya kuungaunga hivi. Kama sio mzoefu ama ukiwa hujawahi kufanya safari kama hizi, utalia. Utalia. Sasa ukute mtu anakutumia nenda Uvira, rudi Uvira, nenda Uvira, rudi Uvira. Je, hii barabara unaijua? Hii barabara wewe ushaitembea, unaijua? Hebu ona jinsi ilivyo. Ona jinsi barabara ilivyo. Na hapa bado sijakuonyesha wazalendo haya huku. Huku ndo pikipiki zinapanda. Alafu unaona hao wengine wamekuja wanatembea huko, alafu tunashuka. Haya, pikipiki yangu ile tena pale. Hebu tusikilize hapa jinsi mambo yanavyokuwa yanaenda.
Unamaliza Pemba unaingia maeneo ya Mnene. Kuna wale ambao wanapita kwa maji lakini wengine pia wanapandisha huu mlima. Abiria wanashuka na tembea kwa mguu kama hivi tunavyoenda, tunaingilia hapa kwa mguu.
Ndio mumai ndio barabara mwenyewe.
Kuna barabara, kuna njia ya miguu pia. Wakati RN5 itakuja mpaka Baraka mwaka kesho, itakuwa iko na changamoto nyingi sana. Barabara taifa nambari 5 itakuwa na changamoto nyingi sana ya kama hizi ambazo unaona maji mara yanapanda mara yanashuka, so watu wanatembea ndani ya maji ili kuweza kufika ng'ambo ya pili. Ukivuka tu hapo unaingia Mnene. Peter, hapa ni wapi? Hapa ni Mnene. Mbona unafanya nini hapa? Kwa moto zinapita humu ndani na zingine zinapanda juu ng'ambo ya juu eh? Okay, sawa. Yote hapa yote ndio mlima Pemba kama unavyoona, na barabara ile kule huko watu wanapanda milima kwa kuvuka hapa, wapande hivi wapande mara maji ukuta imejaa.
Ya, kama jinsi unavyoona hapa hivi tukiwa tunaingia kabisa kwenye katikati kabisa ya barabara, na unaona barabara inabaki huku, kisha huku tunaingia kwenye mashamba ya watu. Ni kutafuta njia. Kwa hiyo njia inaacha barabara ya taifa, watu wanaingia kwenye mashamba, na huku kwenye mashamba kuna wale wenye mashamba yao wanakuwa wanaweka kamba kwa ajili ya kutoza, ya kulipisha. Hao vijana ambao unaona hapo, hao hapo ndio wako wanalipisha kila pikipiki ambayo inapita hapa, inabidi uache fedha kwa sababu wanadai kwamba shamba ni la kwao na sio shamba ya serikali. Kwa hiyo huwezi kuja hapa na ukapita hivi hivi bila kutoa fedha, lazima utoe fedha kisha ndio pikipiki yako inapita. Naona baada ya kupewa pesa hapo hivyo tunapata nafasi ya kuweza kupita. Tofauti na hivyo hapa itabidi ni ma discussions marefu. Kuna mnaweza kuchukua hata dakika 10, 15, hata 20 tu mko hapa tu mnazungumza, sina, sina, hautapita, hautapita, hivyo na hivyo. Unaona? Kwa hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea mpaka unakuta kwamba abiria wanachoka kwa barabara, pia wanachoka na mambo ya barabara. Hii ndio barabara yenyewe hiyo ya taifa nambari 5, na baada ya hapo watu wanaendelea. Sasa kufika hapa, ili daraja liko takriban miaka karibia 9 mpaka sasa hivi. Ili hapo daraja limekwisha kumalizika karibia miaka 9 mpaka leo. Hapa ni Abombe, lakini bado pikipiki zinapita ndani ya maji, magari ndani ya maji. Daraja linabaki hivyo bila kupata usaidizi wote kutoka kwa serikali.